Hello guys, hapa hivi ni cameraman wa mtumishi Rashid. Nimekuja hapa na concern moja hapa. Rashid amego missing. Na sasa hivi naomba mtu yeyote, kama kuna mtu anajua mahali Rashid ako, ajitokeze tu ani inform ama anipigie simu. Juu sasa ndo nimepata simu hata ya kuwa inform. Sasa Rashid sijakuwa na yeye. Aha, ili happen hivi. Tulipomaliza mission ya Rongai ya nini ya Kajiado, tulienda tulipigiwa simu tukaambiwa tuende Nakuru. In the process sisi tulitoka hapa tu Kajiado, tukaanza safari yetu tukaenda Nakuru. Huyo mtu alitupigia akatuambia tutoke vile tuko sisi kama familia ya Mungu tukaamua tutoke tuende hadi Nakuru. Tulipoenda Nakuru, tulienda, ilikuwa the process ya ku restore nyota ya hiyo boma. Sasa after tumemaliza ku restore nyota ya hiyo boma, Rashid alipigiwa simu. After kupigiwa simu, Rashid alitoka na kutoka, mi nikamuongoja, nikakaa hapo tu nikiongea na hiyo familia, tukitengeneza urafiki na wao, tukijuana zaidi. Unajua ni vizuri kutengeneza undugu na kukuwa na urafiki na watu. Sasa mimi nikabaki na wao, tukaongea tukaongea. Sasa mimi kuongoja Rashid, nikamuongoja Rashid, nikamuongoja Rashid, nikamuongoja Rashid. Ikakuwa usiku. Nikaamua siwezi acha mtumishi. Na si vizuri kuacha mtumishi. Mimi ndo niko na mtumishi na siwezi na hata nyinyi wapenzi hamwezi kubali niache mtumishi wenu. Mimi nikaongoja mtumishi, ilibidi mimi nikalala hapo, nikalala hapo, nikakesha hapo, nikiomba juu nilikuwa nampigia simpati kwa simu. In that process mi nikaamua Mungu yupo na Mungu atanisaidia. Mi nikalala huko. Sasa kesho yake nikajaribu kumpigia simu. Hiyo jana yake usiku nilikuwa nikimpigia simu inaingia, lakini hakuwa anashika. Sasa kesho yake kumpigia simu ikakuwa Rashid amego missing. Ako mteja, simpati kwa simu. Nikashangaa nini imehappen sasa. Nikaamua acha nianze safari yangu ya kurudi wapi? Kurudi Nairobi. Si mimi nikaanza safari yangu ya kurudi Nairobi. Aha, vile nilienda stage kupanda gari, matatizo ilinianzia hapo. Ikakuwa mahali nilienda stage kupanda gari, sikupata azini. Matatu hazikuwa zinabeba. Matatu zilikuwa zinakuja zimejaa, zinakuja zimejaa. Sasa I approached a gari personal. Mtu akaniuliza, unafika Nairobi? Mimi nikamwambia ndio, mimi nafika Nairobi. Mimi nikamwambia, utabeba na pesa ngapi? Aliniambia nabeba na 2000. Mimi nikamwambia juu gari zimekosa, acha nimpe hii 2000 anifikishe Nairobi. At least nifike Nairobi, mambo inaweza kuwa salama, inaweza suluhisha mambo. Sasa process mimi nikapanda gari, ndo tukatoka tukaenda. Sasa kufika Gilgil, gari ilisimamishwa. Akabeba watu wawili wamevaa nguo nyeusi waliingia. Sasa unajua mi niliona tu ni kama tu wateja tu, wateja. Si tukapanda, si wakapanda tukaenda na wao. Sasa ukapata mimi nimewekwa katikati, mimi niko kwa ni personal, niko nyuma sasa, nikawekwa katikati, kuna mmoja hapa na kuna mwingine hapa. Sasa tukikuja gari ikafungwa, wakafunga gari vioo zote. Zilikuwa zimefunguliwa tu vioo tukitoka tu huko. Tulifika mahali kuna kamsitu, tukapata hapa ni msitu, hapa ni msitu, wakafunga vioo zote. Sasa wakaanza kuongea. Wao walikuwa wanaongea lugha nyingine hata mimi sisikii. Sijawahi sikia hata Kenya. Au hata mimi sijui kama ni wa Kenya, hata sijaisikia hiyo lugha Kenya. Wao wakaongea lugha yao. Sasa kuongea lugha yao, mimi nikajiuliza, labda ni watu wanajuana ama ni watu, mimi nikasema, mimi nikasema hawa ni watu wanajuana. Sasa ndo niliona mmoja akaambiwa toa kitu iko nyuma. Sasa unajua mimi sikuwa najua nini iko nyuma. Nikaona tu unajua buti yake unaweza ingia hapo uchukue kitu. Akachukua kitu hapo kwa buti ya gari. In the process ya kuchukua kitu kwa boot, nikaona kitu imewrapiwa na nylon paper ya black. Sasa hiyo kitu ya black, mi sikuwa na shughuli, mi I thought ni kitu ya dereva tu wanajuana ni ama ni kitu yao tu wanajuana. Mi nikaona wameanza kuunwrap, alafu akaniambia toa kitu yenye uko nayo yote.
Mimi nikakuwa sasa nimeshtuka. Sasa unajua hii wewe ulikuwa umebebwa, wao unafikiria ni maabiria umebebwa na wao. Mimi nikashtuka. Sasa in the process ya kushtuka mimi nikauliza, si mimi mlikuwa mmenibeba ni mnifikishe Nairobi na hiyo story iishe. Nikauliza mpaka dereva. Kaniambia hii si gari ya kubeba abiria. Hii ni gari yangu na biashara zangu. Mi wakaniambia kama si hivyo, toa kitu yenye uko nayo mpaka nguo, kila kitu uache hapa. Mi kuniambia nitoe kila kitu, nikaona hiyo walikuwa na unwrap, ilikuwa bunduki, ilikuwa pistol mbili zimewrapiwa mahali pamoja. Sasa mi nikawaambia, mi sina kitu yoyote, mi niko na simu na hii 2000 nilikuwa nayo ya fare ya kurudi Nairobi. Sasa wakaniambia fungua akaunti yako tuangalie kuna pesa ngapi. Mimi nikawafungulia akaunti yangu wakapata ilikuwa na 20,000. Mimi nikawaambia mimi msiniue ama msifanyie kitu yoyote. Mimi nawapea kitu yenye mnataka. Mimi nikawatolea kila kitu nikawaachia. Mimi nikawaambia kitu yenye iko mniachie tu fare ya kufika wapi? Kufika tu kwangu nikae. Mimi si wakanibeba, walinishukishia hata kunifikisha Nairobi, walinishukishia kwa msitu mwingine hapo fulani. Mimi hata sikuwa najua huko vizuri. Walinishukishia kwa msitu. Kunishukishia kwa msitu, wakaniambia sasa wewe jipange na usiseme na usiwahi sema unatujua ama unatufahamu. Mimi hata right now I'm in a panic juu saa hii sijui vile nawaeleza ama wanaweza nikujia juu washanijua sura, wananijua. Washabeba ID yangu, mimi saa hii sina ID yangu. Details zangu wako nazo zote. Lakini I hope Mungu atanisaidia na atanitoa kwa hii scandal. Sasa after hapo mimi nilikuwa nimekuja kwa update. Sasa hii sina Rashid, hata mimi sikuwa na simu. Leo ndo nimepata simu. Nilikuwa natumia kasimu kadogo hapa haka. Hii ndo simu nilikuja nikaambiwa na mtu akanisaidia aka kasimu nilikuwa natumia. Aliniazima, mimi nilimwambia shida yenye niko nayo, akanipea hii simu akaniambia tumia tumia hii, at least ukipata simu nyingine mambo itakuwa sawa. Mi nani nashukuru kwa mwenye alinipea hii. Na nashukuru sana. Mungu ambariki na amuongezee na ampe neema. Juu mambo haijakuwa mzuri. Kutumia hii simu si rahisi. Ona kifuniko iko na kifuniko nusu. Si mambo rahisi kutumia simu kama hii. Na nilikuwa nimezoea kutumia smartphone. Lakini nasema all in all Mungu aitwe Mungu juu mimi hiyo scandal nilipitia, nasema Mungu naye alinisaidia, aliniokoa na alinitoa kwa hiyo scandal. All in all, Mungu aitwe Mungu na mambo yetu. Kitu naomba kwenu ni mnisaidie tu nipate Rashid. Nimekuwa nikitafuta Rashid, simpati kwa simu, simpati. Simu yake imego missing. Sasa mwenye mi nimekuja kwa hii video nimekuja kusema hivi, mwenye anajua mahali Rashid ako, aniambie tu. Anipigie simu aniambie mahali Rashid ako, tuzidi kutafuta na tuzidi kusaidiana hapa. Juu mtumishi wetu, kama hatuna mtumishi wetu hapa, mambo haitakuwa sawa. Juu watu wananipigia simu wananiambia Rashid ako wapi, Rashid ako wapi, Rashid ako wapi. Na unajua bila mtumishi mambo nayo haiwezi kuwa salama. Watu wanahangaika huku nje, wananipigia simu wananiambia Rashid ako wapi, Rashid alinisaidia hivi na hivi. Hata kuna mzee mwingine amenipigia jana, ameniambia Rashid alinisaidia lakini ile shida nilikuwa na tena imerudi. Sasa mimi nashangaa, mimi nitafanya nini? Mimi sasa sina kitu naweza fanya juu. Mimi naomba tu Mungu Rashid apatikane, mambo itakuwa sawa juu. Haijakuwa rahisi, si kitu rahisi na si jambo rahisi. Juu we mimi mambo haijakuwa rahisi. Naomba tu Mungu. Mungu, mahali huko Mungu, leta tu Rashid mahali yako. Mungu, nisikie tu. Leta Rashid, mlete tu. Mahali yako, mahali amefungia, kama ni kukidnapiwa amekidnapiwa Mungu. Mungu, Mungu sikia maombi ya leo Mungu. Mfungue mahali yako. Tume malaika wako Mungu Baba. Mungu mtume tu afu amfungue mahali yako. Azidi kurudi na azidi kuangaza kwa hii nchi Mungu. Tusaidie na tuongoze Mungu. Kuwa nasi na tuonekanie Mungu. Sasa sisi tutoke tuende tumtafute juu huku. Nimeamua tu leo niwauploadie juu leo ndo nimepata simu. Acha tutembee na tutafute Rashid. Mambo haijakuwa rahisi kwetu, lakini all in all naamini tutampata na kila kitu itakuwa sawa. Yeah.